Nyeri, lakini kwanza tuanze na taarifa hii ya tanzia. Wakazi wa eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wanaishi kwa hofu baada ya msichana wa miaka 17 kupatikana ameuawa na mwili wake kupatikana ndani ya nyumba ya kukodisha. Kulingana na wakazi, mshukiwa mauaji hayo ni mchumba wake. Anadaiwa kutoroka taifa jirani la Uganda baada ya kutekeleza unyama huo. Wakazi wanasema wawili hao walikuwa wamekodisha nyumba hiyo siku moja kabla ya kisa hicho. Mamake marehemu ambaye alikuwa na ufahamu kuhusu uhusiano wa wawili hao alianza kuwa na wasiwasi baada ya kubaini kwamba awali mshukiwa alikuwa ametekeleza uhalifu nchini Uganda.
Kijana mwenye ambaye alikuja kuulizia nyumba, kijana mfupi hivi, na vile alikuja kuulizia nyumba, mimi nikamwambia room iko. Akaenda, vile alirudi na pesa 2500 akanipatia, mimi nikakuja nikamfungulia nyumba na sikuona huyo msichana. Mimi mtu mwenye nilimpangishia nyumba alikuwa kijana na suruali ya short. Sasa saizi mchana hivi ndio nikaona vijana kama watano wamekuja hapa wakasema wametumwa kutoka huko Uganda. Kijana mwenye nilimpangishia nyumba ameenda mpaka Uganda na amejua huko. Sasa mamake msichana ndio mwenye amefanya nini, ameambia hao vijana wakuja waangalie msichana wake yuko safe. Na vile wamekuja wakafungua mlango wakapata msichana ameshafanya nini, ameshauliwa.
Sisi kwanza hatukuona huyu msichana, tumemuona sasa saa hii.
Tumerendisha mwanaume.
Kijana ndio alikuja nyumba, hakukuja na mwanamke.
Wale ambao wako na nyumba huwa tunawatangazia kwa barasa, kwa ofisi ya kwamba ukiwa na nyumba za kupangisha lazima uchukue orodha ya mtu ambaye anataka kuishi hapo. Wale ambao tunaishi nao si watu wazuri, ujue.